وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار. فإن من رابطة الدين هي أعظم وأقوى روابط على الإطلاق، فهي أقوى من روابط النسب التي تنفك بمجرد النفخ في الصور. قال جل وعلا: فإذا نفخ في الصور فلا أنساب لهم يومئذ ولا يتساءلون. وهي كذلك أقوى من روابط الجوار، فقد قال صلى الله عليه وسلم: والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن من لا يأمن جاره بوائقه. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na swala na salamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa muda ambao kwamba tutakuwa tuko nao, tutaangazia baadhi ya mambo ambayo kwamba ni ya msingi zaidi na baadhi ya mambo ambayo kwamba ni yenye kuendelea katika ulimwengu ambao kwamba ni wa kisasa. Kisha tujipime mimi na wewe kwa namna gani ambao kwamba tunasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tukitekeleza yale ambayo kwamba ni wajibu sisi kuwafanyia wale wengine. Lengo na mada ambayo kwamba tutakuwa ni kuiongelea katika ufupisho ambao kwamba ni wa maneno ni Mtume sallallahu alayhi wasallam na mifano ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kukidhi haja za Waislamu wenzake. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, ahbabi fillah, alituwekea msingi ambao kwamba ni ya sisi kufahamu kwamba kando na kwamba tunaishi sisi kama ambao kwamba ni Waislamu, katika Waislamu kuna wale ambao kwamba tuko na wajibu juu yao, kama vile vile ambao kwamba Uislamu umetuwekea kwamba kila mmoja akona haki ambayo kwamba ni ya ndugu yake Muislamu. Na kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam na kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala akatuonyesha kwamba sote ni mandugu. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala, innamal mu'minuna ikhwa, kwamba sote ni waumini, sote ambao kwamba tumetamka shahada ya Allah subhanahu wa ta'ala na kukiri kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni msingi ama huu ni msingi ambao kwamba kila mmoja anakubali ndio wenye kutujumuisha katika sehemu ambayo kwamba tuko nayo. Ndugu zangu katika imani, mafungamano na undugu ambao kwamba unapatikana katika dini ni kando na undugu ambao kwamba ni mwingine. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza katika siku ambayo kwamba kutafulizwa parapanda, anasema fa idha nufikha fi sur, na itakapopulizwa ile ambayo kwamba ni parapanda, mambo yamekuwa ni yenye kusimama. Fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun. Allah subhanahu anasema katika aya kama hii, basi itakuwa hakuna unasaba, huyu ni baba yangu, huyu ni mtoto wangu, huyu ni mama yangu, huyu ni dada yangu. Hizi nasaba zitapotea. Na hii ni kuonyesha kwamba ikiwa nasaba ambayo kwamba itakayopotea sio nasaba ambayo kwamba ni ya Uislamu, basi tutakuwa tunahasirika ikiwa mtu hatakuwa ni mwenye kutimiza ule undugu ambao kwamba ni wa Uislamu na yale ambayo kwamba yanampasa kwamba yeye ni Muislamu. Allah subhanahu wa ta'ala, mwisho wa undugu akiukata ambao kwamba utakuwa katika duniani ni wakati ambao kwamba Allah anasema kwamba watu wameingizwa katika peponi, wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan. Allah subhanahu wa ta'ala atatoa katika nyoyo za waumini ile chuki ambayo kwamba walikuwa wako nayo, kwa chuki ambayo kwamba ni ya mambo madogo. Allah atawajalia ikhwana, Wao wao ni mandugu katika hali kama hii, na itakuwa hakuna cha unasaba isipokuwa nasaba ya Allah subhanahu, ama isipokuwa katika yale ambayo kwamba ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Undugu wa Uislamu unashinda undugu ambao kwamba ni wa ujirani. Ujirani ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anaueleza akisema, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Asema sallallahu alayhi wasallam, sio mu'min wa kisawasawa. Ametamka shahada lakini sio mu'min wa kisawasawa, bal sio mu'min wa kisawasawa, bal sio mu'min wa kisawasawa. Nani? Man la yu'min jarahu bawaiqahu, yule ambaye kwamba jirani yake haezi kuepukika na yale ambayo kwamba ni maudhi yake. Ahbabi fillah, sisi wote tunajua kwamba no man is an island, hakuna ambaye kwamba anaishi peke yake. Lakini ikifikia majirani wa kwako hawaaminiki na tabia zako, tambua kwamba hapo hakuna Uislamu. Ikiwa jirani ya kwako, na haya wakati wingi sisi tunasema kwamba hizi baadhi ya hizi hadithi pengine zinaangazia mama zetu, anayemwaga maji ya chafu katika nje, la, inaniangazia mimi na wewe. Bal wallahi kuna wengine katika sisi hata nyumba hawawezi kukodishwa kwa kuwa wao ni mafedhuli na wanafanya katika mambo ambayo kwamba ni mabaya, haiwezi akaaminiwa hata na watoto wa majirani. Mtu anakwenda kutafuta nyumba ya kukodisha, haiwezi akakodishwa kwa kuwa tabia yake ni mbaya, haiwezi akaaminika hata na watoto ambao kwamba ni wajirani. Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam, ahbabi fillah, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuonyesha kwamba sisi ni mandugu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kulisisitiza hizi kwa kutuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kutueleza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amepanda katika mbegu ambayo kwamba hakuna ambaye kwamba anaweza akaitengua mbegu ambayo kwamba ni ya uimani na mbegu ambayo kwamba ni ya Uislamu. Asema Allamatu Shaukani rahimahullah, yani kulubuhum muttahida, katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasad lilwahid. Kwa kupitia hii hadithi asema Imamu Shaukani, asema yani kulubuhum muttahida, nyoyo zao ni moja, kwamba hawa mfano wao ambao kwamba anautoa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kupendana kwao, katika kujuliana hali yao na kutembeleana kwa wao na kuhurumiana kwa wao, ni maneno ambayo kwamba anayatamka Mtume sallam, kamathali aljasadi alwahid, ni kama mfano wa mwili ambao kwamba ni mmoja. Idha ishtaka minhu udhun, ikiwa kuna sehemu katika ule mwili ambao kwamba unauma, tadaa lahu sair aljasad bisahri walhumma, mwili mzima unakuwa ni wenye kukesha na kuwa ni wenye kuwa katika hali ambayo kwamba hauna makini. Lakini ndugu zangu katika imani, haya ambayo kwamba anaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, ni mambo ambayo kwamba yako katika nyoyo zetu ama ni mambo ambayo kwamba yako katika ndimi zetu? Ikiwa yako katika nyoyo zetu, tufahamu basi hapa Allah subhanahu wa ta'ala ametuchagua na ametutunuku katika zawadi ambayo kwamba ni ya imani, na ikiwa ni kinyume chake, tufahamu kwamba kuna mengi ambayo kwamba tunafaa kuyajali. Asema Imamu Shaukani, hii ni kuonyesha kwamba nyoyo zao ni moja katika kupendana kwao na kuhurumiana kwao, min amri dinihim wadhalika liajli amri dinihim, na hii ni kwa ajili ya lile lengo ambalo kwamba ni katika dini yao. Wadhammahum min alimani billahi jalla waala, na Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni wenye kuwaleta wao pamoja. Ahbabi fillah, huu undugu ambao kwamba ni wa Uislamu, huu undugu ambao kwamba tunautabiri sisi, haujalishi ni katika sehemu gani, haujalishi ni wa aina gani, haujalishi ni katika ukoo gani, bal anasema wa hadhihi rabitatu limaniya, huu ambao kwamba ni kuungana ambao kwamba ni wa kiimani, yahtamu almuslimuna maa ikhwanihi wa in ikhtalafat alawtan, ikiwa wao ni katika nchi ambazo kwamba ni tofauti, ule umoja ambao kwamba ni wa Uislamu lazima udumishwe. Bal anasema wa in taaddadat allughat, hata ikiwa zile lugha, mimi naongea lugha fulani na wewe unaongea lugha fulani, sio sababu ya kutubomoa katika ule ambao kwamba ni undugu wetu. Watabaadat alajsad, hata ikiwa mili iko katika sehemu nyanja ambazo kwamba ni tofauti, mwingine yuko sehemu ambayo kwamba ni mbali na wewe uko katika hii sehemu kama hii, isiwe ni sababu ya wewe kutotimiza amri ambayo kwamba ni ya wajibu wa ndugu wako kwa yule ambaye kwamba ni ndugu yako Muislamu. Na naeleza hivi kwa kuwa tunafahamu sote katika yale ambayo kwamba ni yenye kuendelea.
Tunafahamu ulimwengu sehemu ambapo kwamba unakuwa ni mwenye kusimama, lakini kabla ya kuyataja hayo tufahamu kwanza huu undugu ni wa aina gani ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anautaka. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba tumeitanguliza katika Imamu al-Bukhari akisema, yaqulu salawatullahi wasalamuhu alayhi, almu'min lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha, kwamba mu'min, na hakusema Muislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam ananiangalia kwamba mimi na wewe kama tunavyojua daraja za Uislamu ni daraja ambazo kwamba ni tatu. Ipo daraja ambayo kwamba ni ya Muislamu, wengi wetu tunaogelea katika hii bahari. Ipo daraja ambayo kwamba ni ya mu'min, na wengine wanakuwa ni wenye kuchaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'la min dhalik, na ile ambayo kwamba ni ya juu zaidi ni mtu kufahamu kwamba hiya darajatul ihsan, ni ile daraja ambayo kwamba mtu Allah subhanahu wa ta'ala anamuita kwamba huyu ni muhsin. Yaqulu jalla wa ala, wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wale ambao kwamba ni wenye kutenda wema. Ahbabi fillah, ni katika wanadamu kila mtu anapogusa mwanadamu mwenzake awe yeye atakuwa ni mwenye kujihisi, lakini pia vile vile ni katika amri iliyopendekezwa zaidi anapoguswa Muislamu, wewe ambaye kwamba ni Muislamu uwe ni mwenye kukereka na uwe ni mwenye kupata dhiki katika ile ambayo kwamba ni ya Muislamu mwenzako, wala usiwe wewe ni katika kitengo ambacho kwamba kinafurahia kule ambayo kwamba Muislamu anakuwa ni mwenye kuwadidimizwa. Allah subhanahu wa ta'ala katika mapenzi ya Waislamu tumeeleza Allah subhanahu wa ta'ala anataka tuwe namna gani, bal wale ambao kwamba tunawapenda na sio katika Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema haula ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum wa tu'minuna bilkitabi kulli wa idha laqukum qalu amanna wa idha khalu alaykum addu alaykum alanamila min alghayd qul mutu bighaydikum. Allah subhanahu wa ta'ala anatuwekea mfano ambao kwamba ni wawazi, ahbabi fillah, kwa kumpenda asiyokuwa Muislamu mwenzako, kwa wewe kufurahia yale ambayo kwamba sio ya Muislamu mwenzako. Asema haula antum ulai tuhibbunahum, hao ambao kwamba mnawapenda, wala yuhibbunakum, wala wao hawawapendi nyinyi. Subhanallah. Je, Allah hajui kwamba sisi tunaweza tukawapenda wasiokuwa Waislamu? Allah anajua, na ndiyo mwanake akaangazia moyo wangu na wako kwa kuambia kwamba tunaodai kuwapenda, la yuhibbunakum, hawawapendeni nyinyi. Tuhibbunahum wala yuhibbunakum wa tu'minuna bilkitabi kulli wa idha laqukum qalu amanna, mnapokuwa na wao katika mabezi, mnapokuwa na wao katika makazi, qalu amanna, wanasema tunaamini na nyinyi. Wa idha khalu alaykum addu alaykum alanamila min alghaid, wanapokutokeeni nyinyi mkaondoka na wakabakia wao, wanakuwa ni wenye kuumieni vidole kwamba lau ningejua huyu ningemtia katika mtego fulani. Allah subhanahu wa ta'ala, ahbabi fillah, kwa kuonyesha ukamilifu wa imani ni pale anapoguswa Muislamu mwenzako na wewe ukawa una wenye kupatikana katika hali kama hii. Na hii ndiyo kuhakikisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema katika Suratul Hujurat, aya ambayo kwamba ni ya 10, innamal mu'minuna ikhwa. Na hii sura ni sura ambayo kwamba kila Muislamu unapopata nafasi ipitie hii sura. Imeitwa sura ya adabu kwa sababu ni sura ambayo kwamba iko na tabia ambazo kwamba mimi na wewe ni wajibu kwetu sisi kuzitekeleza. Ahbabi fillah, walidhalika fa inna kulla rabitatin au alakatin fi hadhihi dunya tatasarramu uraha fi dhalika alyawm alazim. Na kwa ajili hiyo tunajua kwamba kila ambapo kwamba ni fungamano katika siku ambayo kwamba tunatarajia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni yenye kutupotea ama itakuwa ni yenye kutuolokea. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza, anatupeleka katika siku ambayo kwamba kila mmoja wetu kwa kuwa amezaliwa atakuwa ni mwenye kuipitia. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, al-akhillau yawmaidhin ba'dhum li ba'd aduwwun illa almuttaqin, kwamba wale ambao kwamba ni wapenzi, wale ambao kwamba ni mabeshte, wale ambao kwamba huu ndio ndugu damu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema al-akhillau yawmaidhin, hiyo siku wao ambao kwamba wanadai ni wapenzi, aduwwun, watakuwa wao ni maadui baina yao na wao. Na kabla haijafika hiyo siku, angalia ni nani unasuhubiana naye, angalia huyo ndugu yako, Anakuelekeza kukamkaribia Allah subhanahu wa ta'ala, ama yeye ni wa kukuvuta mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema illa almuttaqin, istithna imekuja katika hii, wale ambao kwamba watapendana na mandugu wa kisawasawa hiyo siku ni wale ambao kwamba ni wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ja'alna minhum, tunamwomba Allah atujalie katika wao. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika hii aya katika makundi mawili, wale ambao kwamba wamefaulu katika undugu ambao kwamba ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, na waliohasirika kwa kutotimiza undugu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahbabi fillah, walinabiyina mathalun fi dhalik, Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonyesha yeye kutimiza amri ambao kwamba ni hawaij na haja ambao kwamba ni za Waislamu na kukereka na yale ambayo kwamba ni ya Waislamu. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekaa na masahaba, na taban Mtume sallallahu alayhi wasallam anapokaa na masahaba, imma ni faida ama ni dini yao, alikuwa anakuwa ni wenye kuwafundisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa amekaa, ikaja kuna baadhi ambao kwamba wamekuwa ni wenye kumtembelea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam, laqad kana linabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yuwali ihtimaman bi shu'uni almuslimin inayatun udhma wa ihtimaman kathira. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ana bidii na zaidi akiangalia katika ihtimam, na yeye akitilia umuhimu zile haja ambazo kwamba ni za Waislamu. Basi siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anawaambia wale ambao kwamba ni masahaba, waditu law anna raina ikhwanana, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, natamani lau tungewaona wale ambao kwamba ni ndugu zetu. Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim wanamuuliza, alasna ikhwanaka ya Rasulullah, sio sisi ndio mandugu wako ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, antum ashabi, nyinyi ni marafiki zangu, nyinyi ambao kwamba ni masahiba zangu. Lakinna ikhwanana aqwaman, na wale ambao kwamba ni ndugu zetu ni watu, yatuna min ba'di, watakuja baada yangu, amanu bi wa lam yarawni, watakuwa ni wenye kuniamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na hakuwa ni wenye kuniamini. Angalia shauku na tamaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukutana na wewe ndugu yangu katika imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, natamani lau angekuona wewe. Sasa wewe jiulize, huyu mtume ambaye kwamba anatamani kukutana na wewe, akutane na wewe katika hali ambayo kwamba uliyoko nayo, angekuwa ni mwenye kuridhia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam akutane katika wakati ambao kwamba tunajua hivi sasa katika yale ambayo kwamba anasingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, awe atakuwa ni mwenye kukutana na kiumbe anayemsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huyo huyo Mtume anasema laysa kadhibi kakadhibi ala, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kadhiba alayya mutaammidan falyatabawa maqadahu minan nar, atakayenisingizia mimi atayarishe sehemu yake katika moto. Asema sallallahu alaihi wasallam kwamba hakuna uongo kakadhibi alayya, kama mtu kunidanganyia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, aje akupate katika hali ambayo kwamba uko nayo, haumsingizii Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini taksiri yako ni katika swala tano za kila siku. Zile swala tano hauwezi hata kuziswali, ima kama utaziswali ni kuziswali kama anavyotaka. Apatane na wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anasema kwamba mimi natamani nikutane na umma ambao kwamba wameniamini mimi na hawajaniona mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akupate katika hali ambayo kwamba uko nayo ndugu yangu katika imani, ataridhia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Jiulize katika hili suala ambalo kwamba ni kubwa zaidi. Ahbabi fillah, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye katika maneno yake anapoyasema vitendo vyake vinamsadikisha katika haya ambayo kwamba anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema faqad thabata ani nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala mathalu lmu'minina fi tawadihim. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi tumetanguliza kuisema, mfano wa waumini katika kupendana kwao, wa taatufihim wa tarahumihim kamathali ljasadi lwahid. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alitabikisha hii hadithi moja kwa moja na hakuna ambaye kwamba hakuna shaka katika hili. Taamal ya Abdallah, kaa uzingatie Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma qis dhalika ala nafsik, kisha kuwa ni mwenye kujiweka katika uzani ndugu yangu katika imani. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema sallallahu alaihi wasallam, Katika siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam kana jalisan ma'a al-aqwam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kukaa. Fajaa qaumun min al-Mudhar, ikaja watu ambao kwamba wametoka katika Mudhar, wa alayhi alamatu al-faqr, na wako na alama za ufakiri fakiri. Alama zao za ufakiri ni zipi? Anasema haithu innahum hufatun aqdam, hawana viatu, wanatembea kwa miguu mitupu, japo kuna sehemu ambazo kwamba zinampelekea mtu kutembea katika miguu ambayo kwamba ni mitupu na akavivua viatu, ikiwemo kama ni sunna ambayo kwamba pengine ni ya makaburini. Lakini hawa wamemjia Mtume sallallahu alaihi wasallam hawana viatu, na katika hali kama hii anawaambia, anasema mumazzaqu thiyabahum, na nguo zao ni zenye kuraruka, tambarari tambarari nguo zao. Kisha anasema laysa ladayhim min alhitami dunya min shay raa alaihim hadha alathar wa hadha min malamih alfaqri walhaja. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipowaona hawana viatu, nguo zao zimerarukararuka, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema fa idha wajhu alkarim taghayyarat, ule uso wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ukabadilika moja kwa moja. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa anaingia kwake akitoka, anaingia akitoka, akawa hajapata lolote Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasaida al-mimbar, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasimama katika mimbar, wa athna alayhi, na akawa ni mwenye kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha fajaala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kisha akawa Mtume sallallahu alayhi wasallam anawahimiza wale ambao kwamba ni masahaba, akiwaambia ni nani ambaye kwamba atawaangalia hawa ambao kwamba ni wahaja. Kila sahaba moja kwa moja, ahbabi fillah, moja kwa moja kila mmoja akawa ni mwenye kutoka anakimbilia katika nyumba yake na duka duka lake, analeta kile ambacho kwamba ni chenye kuwapatia. Fajaala an-nabii sallallahu alaihi wasallam yajma, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anakusanya na kusanya na kusanya mpaka akawa ni mwenye kuwapatia wale ambao kwamba ni watu ambao kwamba wana haja. Ahbabi fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakidhi haja za Waislamu hawa wanahitaji katika dunia na wanahitaji katika akhira yao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuwa ni mwenye kusimama katika hali kama hii. Faqala alayhi salatu wasalam, tasaddaqa rajulun bidirhamin wa dinarihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambia ametoa mtu katika dirhamu yake na ametoa katika dinari yake, ma yastati'uhu, katika uwezo ambao kwamba anaweza, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakukalifishi katika yale ambayo kwamba hauyawezi. Wakawa ni wenye kuendelea kuyaleta masahaba mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kwamba uso wake mara ya kwanza ulikuwa ni wenye kubadilika, fakana wajhu mustaniran, ikawa uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam unapata ile nuru kwa kuwa yeye ameangalia yule ambaye kwamba kuna haja. Ahbabi fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam fi mashhadin akhar, katika mashhadi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waislamu walikuwa ni wenye kuudhiwa, wakawa ni wenye kukaliwa na wale ambao kwamba ni mushrikina, wakawa ni wenye kuuawa, wakawa ni wenye kunyang'anywa katika mali yao. Warasulu sallallahu alayhi wasallam ikawa fi salatihi, ikawa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika swala yake yaknut, akawa analeta kunut baada ya kuwa Waislamu wananyanyaswa, wananyang'anywa, wanadhulumiwa. Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam akawa analeta kunut, anasema fi salatihi alfaridha, idha makatha shahran yad'u fi rak'ati al-akhira ba'da ma yarfa min ar-ruku', akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anainua katika rakaa ambayo kwamba ni ya mwisho baada ya kutoka katika rukuu. Na hii ni kueleza sehemu ambayo kwamba ni ya kufanya katika kunut, japo kwamba kuna maulama rahimahullah wanasema unaweza ukafanya kunut kabla ya kwenda katika rukuu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya kunut baada ya kutoka katika rukuu. Alikuwa yuwasema nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul Allahumma anji Walid, ya Allah subhanahu wa ta'ala, anji al-Walid, muokoe huyu ambaye kwamba ni Walid, wa Ayyash ibn Rabi'a, na Ayyash ambaye kwamba ni ibn Rabi'a, wa Salma ibn Hisham, akiwataja kwa majina ya Allah waongoe hawa kutokamana na yale ambayo kwamba ni maudhi. Allahumma anjil mustadhafin, ya Allah subhanahu wa ta'ala, waokoe wale ambao kwamba ni madhuafa. Hii ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala, bal anasema anjil mustadhafina minal muslimin, wale ambao kwamba ni madhuafa katika Uislamu. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja ajiulize, mimi hivi sasa tunajua yanayoendelea Falastini. Lini nimeinua mikono tangu nimepata hizi habari Ikawa nawafikiria ndugu zangu katika imani, ikawa nawaombea. Hauna na michango ambayo kwamba unaweza ukaipelele ukaituma, hauna nguvu ya kuelekea katika sehemu kama hiyo, bali ala aqall ambayo kwamba unaweza ukafanya ni kuombea katika dua. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaombea madhuafa katika Uislamu, bal angalia katika muujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala, walipokatiwa maji wakakatiwa umeme, Allah subhanahu wa ta'ala aliwateremshia mvua siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala, watoto ambao kwamba ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam, hata tunapokuwa katika vita na wajane na miti, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kusema wala takta'u shajara, wala msikati katika miti. Miti na vita ni wapi na wapi? Wewe jiulize tu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua kwamba sio nyinyi peke yenu mtakaoishi katika sehemu kama hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wale wazee katika vita hawafanywi lolote, wanaachwa. Subhanallah, ni vita Sheikh, na Mtume anasema hawa wazee waacheni. Na hapa tunaona unyanyasaji ambao kwamba ni wangapi. Wallahi, mshairi hakukosea aliposema wa ainu llahi lam tanami, na jicho la Allah subhanahu wa ta'ala haliwezi kulala. Bal Mtume sallallahu alaihi wasallam, kando na kuombea wale ambao kwamba ni madhuafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni muwazi katika dua yake akisema sallallahu alaihi wasallam, Allahumma qatilil kafara alladhina yuharibuna awliyaak, ya Allah subhanahu wa ta'ala, wapotelezie mbali wale ambao kwamba sio waumini, wale ambao kwamba wanapiga wale ambao kwamba ni maauliya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal anasema makatha ala dhalika yad'u shahran, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mwezi mzima anawaombea wale ambao kwamba ni mushirikina, wale ambao kwamba ni wenye kuwadhulumu wale ambao kwamba ni wenzao. Bal anasema wa kullu dhakadha, na ikawa ni wenye kuendelea katika namna kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaangalia mahitaji ya wale ambao kwamba ni Waislamu na akiwaombea katika dua ambao kwamba ni yenye kustahiki ya wao kuombewa katika dua kama hiyo. Na katika hili ndugu zangu katika imani, inampasa kila Muislamu, ikiwa wewe utaguswa na undugu ambao kwamba ni wa imani, lile la uchache zaidi iwe wewe utawaombea wale ambao kwamba ni ndugu zetu. Kando na kuombea hao ambao kwamba waloko mbali, uwaombee pia wale ambao kwamba wako karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi akazipoteza hizi dua zetu moja kwa moja, japo kuna watu ambao kwamba ni sababu za dua kutopanda, lakini Allah ataichukua katika ile dua ambayo kwamba anajua huyu kweli ni mu'min, na akiikubali dua ambayo kwamba ni ya mu'min, ndugu zetu watapata nusra biidhnillahi tabaraka wa taala. Ahbabi fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonyesha alikuwa yeye na mambo ya Waislamu hapa na hapa. Alikuja mmoja ambaye kwamba ni jaria, kijakazi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume anamwambia nenda kaangalie katika Madina, yule ambaye kwamba anahitaji sisi tutamsaidia. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, ikiwa haya ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye katika mstari wa kwanza kukimbizana na yale ambayo kwamba tunajua sisi ni katika amri ya dini yetu na katika amri ambayo kwamba ni ya akhira yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mengi katika mifano ambayo kwamba ameitoa katika tarehe. Innahu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ansahu lilkhalq, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba hakuna ambaye kwamba ataitushauri zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa arhamu lilkhalq, na hakuna ambaye kwamba ana huruma zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ashfaqu lkhalq ala lkhalq, na yeye ndio mwenye huruma zaidi kwa viumbe wenzao. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, kwa wale ambao kwamba tunaona hawana thamani katika mujtamaa yetu, angalia alivyowaamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msikiti wake siku moja, akapata msikiti kidogo umebadilika. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim usiku wake walikuwa wamembeba mwanamke ambaye kwamba ni mwenye kusafisha msikiti, na wakaenda wakamzika. Baada ya kurudi sallallahu alayhi wasallam, Akapata msikiti una mabadiliko. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza, aina tilka almar'ati allati kanat tukanisu almasjid, yuko wapi yule mwanamke ambaye kwamba alikuwa anaufagia katika msikiti? Ya subhanallah. Akamwambia sallallahu alaihi wasallam, sahaba anamwambia alifariki jana na tukamzika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dulluni ala qabriha, nielekeze ni katika kaburi yake. Ahbabi fillah, mimi nawaulizeni, sisi mujtamaa wetu kama hatuheshimu wale ambao kwamba wanakuja na mijitai na hawa ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewateua ndio second option katika mujtamaa wetu, lini Allah subhanahu wa ta'ala atatuhurumia? Mwanamke wa kusafisha msikiti na yeyote ambaye kwamba anaifanya katika msikiti, ahbabi fillah, iingie katika moyo wako, ni mtu ambaye kwamba ameheshimiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na hasatan maimamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watu ambao kwamba amewaweka watapata kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, mmoja wao ni imamu na adil, kiongozi ambaye kwamba ni mwadilifu, hana shaka kupata kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa namba ya kwanza alioodhoresha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiongozi ambaye kwamba ni mwadilifu. Leo ni watu ambao kwamba tunaweka katika nyuma. Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam akaelekea katika kabri ya mwanamke kama huyu na akawa ni mwenye kumwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, haya yote niliyoyakusudia ni kila mmoja wetu avae kiatu kwamba ndugu yake, kando na kabila lake, kando na mtambo kwamba anaotoka, kando na rangi yake na ukoo wake, haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyatabiri, bal Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa yule ambaye kwamba anajigamba na ukabila wake, innaha muntina, ni jambo ambalo kwamba linanuka. Sasa wewe unapotembea na jambo la kunuka unatarajia nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Fahamu kwamba huyo ambaye kwamba uliokuwa na yeye, huyo ndio ndugu yako. Ule uliokaa na yeye msikitini, huyo ndio ndugu yako, ahbabi fillah. Huyo ndio umwezeshi kwamba si ati anapoanguka wewe ni wakufurahi na wale ambao kwamba sio hata wana habari na wewe, huyo ndio ufurahie na yeye, ahbabi fillah. Kwa hiyo tuliyoyakusudia katika khutba ya leo, ahbabi fillah, ni kila mmoja avae kiatu kwamba ndugu yake ni Muislamu, na ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuteua katika manasib zozote, Allah amekupatia katika ngazi zozote, kuwa na uadilifu katika ngazi yako, lakini fahamu Waislamu wao ndio watakuwa ni wenye kukuzika wewe. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika kile ambalo kwamba ni hali na kile ambalo kwamba ni katika mali yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kati ya umuhimu ambao kwamba ni mkubwa zaidi katika sisi, katika yale ambayo kwamba ni mambo ambayo kwamba ni ya ndugu zetu katika Islamu, bal Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea kwamba tuwe sisi tutakuwa ni wenye kusikia maumivu ambayo kwamba ndugu yetu ambao kwamba wanakuwa ni kusikia, na tuwe sisi katika furaha ambayo kwamba ni ya ndugu yetu ambao kwamba atakuwa ni mwenye kupata. Wayubadhiluna ma yastati'u dhalik, na iwe kila mmoja atakuwa ni mwenye kujitolelea kihali na mali katika lile ambalo kwamba anahitaji ndugu yake ambao kwamba ni Muislamu. Ahbabi fillah, mifano imekuwa ni yenye kutangulia na tahadhari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatutahadharisha pia vile vile kufahamu kwamba walmunafiquna walmunafiqatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bilmunkar wa yanhauna bilma'ruf, na wale ambao kwamba ni munafiqin, wao baina yao kwa wao ni marafiki, wanaamrishana maovu na pia vile vile wanakatazana yale ambayo kwamba ni mazuri. Kwa hiyo unapomuona mtu kwamba anafurahia dhiki ambayo kwamba ni ya ndugu yake Muislamu, basi itakuwa hakuna budi isipokuwa kumweka katika kile kitengo ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa ni mwenye kumweka. Ndugu zangu katika imani, maulama rahimahullah ta'ala alaihim wanatueleza kwamba katika haki ambayo kwamba ni ya undugu ni sisi kuamrishana katika lile ambalo kwamba ni lizuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bal aujab min dhalik, la wajib zaidi ya hilo ni sisi kukatazana katika yale ambayo kwamba ni mabaya. Manake tunaweza tukaamrishana katika mazuri, lakini ikiwa hatutakatazana katika mabaya, bal pia vile vile tutakuwa katika hali ambayo kwamba ni hali ambayo kwamba ni ya hatari. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye katika mstari ambao kwamba akiwaamrisha masahaba lile ambalo kwamba ni lizuri, anawaeleza na hatari ya lile ambalo kwamba ni libaya, na mengi katika masahaba wakawa ni wenye kushika katika haya.
Na katika yale ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni wenye kutuelezea sisi na kutuletea katika huu Uislamu ni sisi kufahamu kwamba iwapo mmoja wetu atakuwa ni mwenye kupatikana na dhiki, tujue hii dhiki ni ya kwetu sisi, kwa sababu leo limempata yeye, kesho hauna uaminifu kwamba wewe halitokupata. Na walillahi alhamd, leo ni Palestine, leo ni Gaza, kesho ikiwa litatuangukia ahbabi fillah, na hatukufanya katika dua ambayo kwamba ni ya haki ya wao, basi ikiwa litatupata tutakosa kutufanyia katika dua. Na tujue kama tadinu tudan, vile wao wako na haja ya dua zetu, pia sisi pia kuna wakati ambao kwamba tutahitajia dua. Ahbabi fillah, usiache kumwombea ndugu yako katika imani dua ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fa'adda ya Abdallah lihadhihi almas'alati jawaban. Ikiwa kila mmoja ataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, angalia katika hadithu al-Qudsi ambayo kwamba anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anaipokea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala siku moja atakusimamisha, anakuambia ya abdi, ewe ambaye kwamba ni mja wangu, maridtu falam ta'udni, nilikuwa mimi ni mgonjwa na wewe haukunitembelea. Zingatia haya maneno, asema Allah subhanahu wa ta'ala, akikusimamisha atakuuliza, ewe mja wangu, mimi nilikuwa mgonjwa na wewe haukuja kunitembelea. Na kila mmoja atapigwa na butua katika hali kama hii. Anaambia ya Allah, wama yanbaghi laka an tatamarrad, haiwezekani kwako wewe Allah subhanahu wa ta'ala ukawa wewe ni mgonjwa, na taban Allah hawezi kuwa ni mgonjwa. Allah anamjibu yule mja akimwambia, mja wangu fulani alikuwa ni mgonjwa na haukuwa ni mwenye kumtembelea. Yani Muislamu alikuwa ni mgonjwa na wewe hukuwa ni mwenye kumtembelea. Ikiwa hili suala Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza yeye binafsi, basi tayarisha jibu, kwa kuwa wewe lile ambalo kwamba ni wajibu kwa Muislamu mwenzako, ikiwa haukulitimiza, Allah subhanahu wa ta'ala uwe utakuwa na jibu la kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah, Allahumma ya hayyu ya qayyum bihadha aljalali wal ikram hadhihi al-ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allahumma arhamha, Allahumma alayka bil yahudi wal kafarata wal mushrikin, Allahumma alayka bil yahudi wal kafarata wal mushrikin, Allahumma ayyidhum اللهم أيد المسلمين, اللهم أيدهم بتأييدك, اللهم أيدهم بتأييدك. اللهم من أراد بالإسلام والمسلمين سوءا فاشغله في نفسه. اللهم من أراد المسلمين، اللهم من أراد بالإسلام والمسلمين سوءا فاشغله على نفسه، واجعل تدبيره تدميرا عليه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نجعلك في نحورهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم. اللهم انصر جيوشك المسلمين، اللهم انصر جيوشك المسلمين، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. عباد الله رحمكم الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. يا عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.